Si mlinipigia kura? Nikitetea nyinyi iko makosa? Siku tulitaka kiti, tulisema hapana.
Hii sasa ndio content ya wanaume. Ukienda pale watu wanasema one term, wewe unasema two term. Ukienda pale kuna two term, wewe unasema one term. Alafu unaona moto yenye huyu jamaa aliona.
Si mlinipigia kura? Nikitetea nyinyi iko makosa? Siku tulitaka kiti, tulisema hapana, wacha na hiyo mtu.
Unaropokwa tutam juu ulipewa pikipiki. Niwe nauliza, unaropokwa tutam juu ulipewa pikipiki? Pikipiki zenyewe hata hamkupewa logbook kwa mbafu nyingi. Kama unaropokwa tutam juu ulipewa pikipiki, wewe hata heri mamako angebeba placenta aende naye nyumbani akuache hospitali.
Mbona kila mtu mwenye anasema tutam bana amekonda bwana? Watu wa tutam wamekonda mbaya sana bwana. Kwani hamkuli kwa hiyo serikali yenu ama rada ni gani? Watu wa tutam, mkule kwanza kwa serikali mushibe. Mkuje mtu convince tutam kama mshanona. Unataka niingie kwa serikali na we mwenyewe ndio umekonda hata kushinda watu ya opposition. Bure kabisa wadau.
It is really shameful.
Guys, nilikuwa nilale. In fact, nilikuwa nimezima mpaka stima. Mtu akanitag. Kwa hiyo video moja mama anashout tutam Gachagua akiongea. And you know, alikuwa very confident. Tutam. Amekuwa kofi. Kitu next nasikia ni wui wui.
Saa hii Kenya ukisikia mwenye ana support William Samoei Ruto ni mgonjwa. Hao ni wagonjwa wote. Wenye mimi nawaambia hivi, ukisikia mtu anasema two term, hao ni outpatient. Wametoka OC wanarudi manyumbani, akili haifanyi, tutawapeleka kwa rehab waangaliliwe akili.
God have mercy upon us.
Wapi two term ya Honorable Raila Uhuru Odinga? Uhuru.
Can you shut the fuck up?
Kupigana makofi ni weakness ya head of state. Nasikia Eugene Wamalwa huko anatoa list ya wale watu walikuwa wanapiga makofi. Or let's say alikuwa anataka kupiga makofi. Kutoka enzi za Moi. Fununu zinasema alipiga Chesire kofi. Juzi nasikia alikuwa anataka kupiga Matiang'i kofi. What is going on with slapping people? Hata Sofia the First last year ilikuwa lini alipokea zake.
Mamako mwenyewe anakuomba 100 umtumie, unamwambia tuache tuipate utamtumia. Alafu unaropokwa tutam ati juu ulipewa pikipiki, hata pikipiki yenyewe haina logbook, logbook inaweza nyang'anywa anytime. Mpunguze njaa bana, watu wapunguze njaa. Nasema watu wapunguze njaa. Wewe utasema tutam juu ulipewa pikipiki. Pikipiki ni mingi, hata sasa kuna za loan. Acha upuzi.
Kuna mtu amecomment kwa hiyo video akasema ati Uda amepata malipo yake haraka sana. Hadi ile kitu ya malipo ni papa hapa duniani. Wali amelipwa haraka. And when I tell you Kenyans can be passionate about something, unaona kama huyo jamaa hataisahau hiyo siku mpaka adedi. Ui, ui. Wa, Anyway.
In fact, Jeff will be so surprised. There is an online recruitment that kura yako sio siri yako. So people are going live on TikTok and they are showing that I am a verified voter and these are my credentials. And conversations have begun.
Oh.
Remember, the Gen Zs are not loyal to a person. They don't have that loyalty without a cause. Today, they can be supporting Jeff. And they're like, oh, ni morio wetu, vitu wanabonga ndio tunataka. The following day, wamsiana banja vitu za ufala. Whatever you are saying hatuelewi, when fala. And you'll trend because they have no loyalty. They stick to ideologies. So in all this drama, if this particular team mobilizes and these fights continue, be rest assured they are not on anyone's side and everyone is watching. And I'm afraid, as Sheikh said, what will happen to the junior politicians? Because not only has this conversation been, what do I call it? I mean, not only has it been very, language has missed its course, but we also get into a place of sexualizing this thing.
Exactly. We, na nyinyi wenye mnachongoana, tukuwe na discipline, okay? Kama hata sisi tukiwa wadogo tulikuwa tunachongoana, lakini hatukuwa mzazi. Msitaje wazazi, hakuna cha kuchongoa mtu na mzazi. Hakuna kutaja wazazi, hiyo itakuwa ku disrespect, si ndio? So kama ni mimi na wewe tu deal na mimi na wewe, wacha, hakuna cha kuweka mzazi by the way. Kumbe nyinyi ndio wazazi. Nyinyi fanyeni venye mnataka. Ambia nini vitu mnataka. Nyinyi sasa peleka nini venye mnataka, shauri yenyu. Nilikuwa nimesahau nyinyi ndio wazazi. Nyinyi jueni venye mnafanya. Ambia nini hizo vitu. Tumewaachilia sasa, nyinyi jipangeni na huko. Nyinyi mchongo yenu muende iendelee, kaende kanongwe.
Huyu president uliona Bungoma na Mount Elgon is the real president that Rigathi Gachagua had been warning us about all this time. Na Rigathi Gachagua alikuwa tu anamreject, alikuwa tu anamreject kila time, na president alikuwa tu ameshikilia, lakini ni kama now these accusations ya Nairobi Hospital and other things ni kama tu yani amefika mwisho akajiambia kwendeni huko, because when you listen to those speeches you're like, this is so unpresidential. Like, this is not the church person tunajua, this is not the calm person mwenye tunajua, mwenye na dismissing to opposition, asema tu wacha waongee vile wanataka. Now ana respond na matusi, anapeana accusations zingine mpaka hazi make sense. And no politician, no single politician is good. Hakuna politician mwenye ako safe, wote ni kwenda huko wote. But when you see the president losing his cool akiongea hivyo, I'm thinking State House watu wanatukanwangwa. Si State House ni kama watu wanapigwa makofi huko.
Yo, this is serious, very serious. Mnajua kuna tabia zingine hii Kenya ama kuna watu wengine hii Kenya wanafaa wanyongwe tu, story ishe, kwa sababu presidency must be respected.
Shut up.
Hauwezi hata kama mnamdharau president aje, hata kama mtaki president aje, hauwezi fanya kitu kama hii. And I am directing President of Republic of Kenya achukue huyu mtu alifanya hii kitu hatua, kwa sababu hii ni madharau.
Can you shut the fuck up?
Niaje wase, Eric Omondi hapa. Maze, round hii tuko kadi. Kama wewe ni kijana ama Gen Z na hujachukua kura maze, hii ndio time yetu. Juu tuko na the numbers to change this country. Tuko 70% of Kenyan voters. If every one of us akuwe kadi, inamaanisha atakuwa na power ya kudecide future ya hii country. Hii ni time ya generation yetu, au mabuda zetu, magrandfather zetu walifanya yao, Mungu awabariki. Time ni yako, time ni yangu. Hii 2027 chukua kura maze, kuwa kadi, niko kadi, wewe uko kadi. So this Tuesday tutakuwa Kibra, tutakuwa Lang'ata, tutakuwa Embakasi tukichukua kura maze. Hakikisha umejitokeza maze, ukiwa Kibra, ukiwa Embakasi, ukiwa Lang'ata, make sure umechukua kura maze. Ndio tunasema tuko kadi. Alafu by the way, I'm calling upon Kenyan artists.
Maze Bien, Maze Iyani, Khaligraph, Sauti Sol, Wyre, Nameless, Jua Cali, Nyashinski, Wahu, Nadia, Isaru, Toxic Lyrikali, Brooklyn Boys. Kama we ni msanii comedian, nataka tufanye concert moja kubwa this year maze. Tufanye concert moja kubwa pale Nyayo Stadium, ya? Na entry itakuwa ni kadi, ya? Pale nje hatu charge. Naomba wasanii wote mazee tushikane, tuende pale Nyayo tufanye show moja kubwa, na kuingia ni voters card, ya? Tutaweka ya IEBC hapo nje, ukikuja utumido, kama uko na kadi unaingia, kama una kadi unachukua kadi unaingia ndani. So na suggest mazee tupige hiyo concert Madaraka Day, ya? Madaraka Day ni mwezi wa 6 tarehe 1. Haya, uko kadi? Haya, uko kadi?
Majamaa, mimi nimeni bulanda si nini, maGen Z wameamua kuwe venye itakuwa na wanajipanga. Si kuna form fulani inaendelea huko Maria julikana kama nini, tuko kadi. Si tuko kadi inamaanishaje? Kila mjamaa aende akate kura na kuwe na kura. Sasa maGen Z wameanza kujitokeza mjamaa. Mimi nakwambia ni bulanda, nikao umeamua sasa kuwe venye itakuwa. Hiyo siku ya kupiga kura kila mtu atakuwa kwa on. Bulanda.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo try kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goats, milioni wanza na bob, zile vaifa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize ndio sky the limit, ilibidi onyeshe chini sijapatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.